Sisi tutengeneze kesi kwamba tunataka nini kwake kwamba kwa Dogo Janja, maana sisi hatuna ukaribu naye, hatuna chochote, inakuwaje sasa mpaka tutengeneze kesi?
Hapo hapo sisi tukawa tunauliza hawa wengine wako wapi? Maana vijana ni wako watatu wa familia moja. Mmoja amesema amekoswa risasi ya kichwa kakimbilia ndani, akawa hatoki kabisa. Mmoja akapitiliza na geti. Anasema Dogo Janja ni superstar na pia ni mgombea, kwa hiyo anaruhusiwa. Watu wanasema anakujaga, sio mara moja. Ukitoka hapa ukikunja hivi, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili. Sijui ni mwanamke, sijui ni mwanasiasa mwenzake, sisi hatujui, lakini kuna wadada wako pale.
Kwa majina naitwa Zaidatu Daudi Ramadhani. Mimi ndo dada wa waliokuwa wamezurika wadogo zangu. Anaitwa Bakari Alifa. Pamoja na alikuwa yuko na Lau ambaye ni mdogo wangu pia.
Tueleze tukio lilivyokuwa.
Wadogo zangu mimi huwaga hapa kwangu kwanza hatunaga ni hawanaga muda kusema labda wanaondoka. Yaani kwa sababu ni karibu hapa na hapa, wanaweza kukaa mpaka saa 5 saa 6 wakaondoka. Maana hata nyinyi mmeona umbali wa nyumbani kwa babu na hapa. Na pia waga lazima wanakuja hapa kwa sababu ni simu ambayo wanakuja kula na kwa babu wao kulala. Kwa siku ile wadogo zangu walikuja, ambaye walikuja wote wawili. Mimi niko na mboga ninayo kwenye friji ambayo nyama nilitaka nikate, ilikuwa imeganda. Na sina kisu kikali ambacho sema nitakata. Nikamwambia akanichukulie kisu. Yule mwingine alikuwepo hapa nyumbani yule Lau. Akatoka na yeye kwenda kumfuata. Baada tuliona kama amechelewa kurudi, nikamwambia akamfuate Bakari. Alipomfuata kati mdogo wangu anakuja, anasema aliwakuta Dogo Janja anaigiza gari, kwamba walimuona kati anapita. Kati nimekaa ndani, mimi kati wameenda sasa, nikasikia risasi zimelia tatu. Nikampigia, nikamwambia mume wangu astopishe movie. Tulikuwa tunaangalia movie. Nikamwambia nimesikia makelele nje. Lakini nikaa kidogo nikasikilizia, nikaona kama kimya, akaendelea kuangalia movie, lakini mimi kwa muda huo roho yangu ilikuwa imeshakuwa nzito. Yaani nimekaa kitandani, lakini nilikuwa nawaza kwamba labda mdogo wangu amekutana na vibaka, amepigwa risasi, nitamkuta labda yuko chini amefariki. Nikawa ni sina amani kabisa, amani imepotea. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye anakaa hapo nyumbani. Nikampigia mamangu mdogo ya kwanza, ya pili, ya tatu napiga, anakuja anaita huko nje. Chale, Chale. Njoo kamsaidie babu huku Bakari amepigwa risasi na Dogo Janja. Mimi alivyoniambia vile nikaruka kitandani nikashuka chini nikatoka nje. Nikaanza kulia nikasema mimi nilijua tu. Ila mimi kwa mawazo yangu nilijua kama Dogo Janja labda amevamiwa kwa sababu dogo zangu walikuwa wanapita, labda zile risasi zilikuwa zinapigwa kwa labda kumzuru Dogo Janja na yeye ndio zikawazuru. Alivyosema amepigwa na Dogo Janja. Sasa tulivyotoka kukimbia kwenda kule, nikambeba mtoto nikakimbia naye kutoka nje. Kufika kule nikakuta ile anachuruzika damu. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akasema kwamba Dogo Janja akampiga Bakari risasi, anasema eti ni vibaka. Nikamwambia vibaka kivipi? Dogo Janja yuko hapa? Akasema ameondoka na gari lake. Yule mdogo wangu alikuwa ni kama niseme alikuwa amechanganyikiwa, maana ameumia, lakini yeye anasema mimi nimesikia tu kama ganzi, kama baruti. Tu tukamtafutia Lau, namuuliza Lau yuko wapi? Akasema Lau amekimbia. Nikamwambia sasa, akasema Lau hajui sababu zile risasi zilipopigwa tatu hajui kama imempata hata na yeye. Kwa hiyo sisi tukawa tunamwazia Lau aliokimbia, bora hata yeye yupo. Haya. Tukamwambia chukua yule mwanajeshi hapo, akatoa ufunguo, akapewa gari, wakampeleka yule hospitali kwamba aende polisi akachukue PF3 aende akatibiwe. Sisi wengine wakabaki nyumbani wakawa wanamtafuta yule Lau. Wamemtafuta mpaka mida ya saa 8 hivi kasoro wakampata kweli. Alikuwa ameenda kwa kakao mmoja huko kule chini, ndo wakampatia huko. Kakao alivyoulizwa akasema mimi huyu amekuja hapa namuuliza kuna nini lakini haongeni. Nimeona kama amechanganyikiwa, nikamwambia tutaongea asubuhi. Maana alivyomwambia kwamba tumepigwa risasi Bakari amepigwa, akawa yeye hajamwamini, akaona mtu kachanganyikiwa, akamwacha kwanza akasema lala tutaongea asubuhi. Wale waliokuwa wameenda kule, nikampigia mume wangu imekuaje? Akasema tumeambiwa tuende tumepewa PF3 tukamtibu Bakari, baada ya kupata huduma tumpigie askari apate gari tukamtafuta Dogo Janja. Nikamwambia sawa. Nimekaa kati baadaye nikabidi nimtafute tena. Akaniambia tumepigiwa simu turudi kituoni. Nikamwambia haya sawa. Baada hapo tukawa tuna mawasiliano na baada ya yule mwingine kupatikana, tukawa tunasubiri saa arudi. Shangaa amerudi yeye mwenyewe. Tukamuuliza vipi, akasema mimi nilitakiwa ni kwenda ndani, ila kwa sababu mimi nimesema naenda kazini na wakaniuliza nafanya kazi gani, nikawaambia ndio maana wameniruhusu nikaja. Nikamwambia wengine vipi, akasema wengine wameambiwa wabaki pale wako chini ya ulinzi, maana kesi iliyoandikwa kule kwamba ni vibaka. Nikamwambia vibaka vipi wakati sio vibaka? Akasema ndio kesi iliyopo kule. Ndio tukabidi sasa tusubirie asubuhi yake ndio tukaamkia kwenda kule. Dai kwa ule usiku ambao tukio limetokea mpaka sisi tumeenda polisi mpaka tumerudi ile ya mchana. Sikuona chochote, japokuwa anasema sijui jioni askari RPC sio alikuja, ila mimi sikumuona, ila sikujua kama kuna askari alikuja. Maana sisi mpaka tumetoka hiyo usiku, pia asubuhi tumetoka tumeenda polisi, tumefika kule tulienda maana asubuhi wakasema turudi saa 5, huyu ambaye anahusika na hiyo kesi atakuwa amefika. Tukaja nyumbani tukarudi tena saa 5. Saa 5 tulifika pale, lakini Yaani hamna ule ushirikiano ambao tulionyeshwa labda kwa kunima, tulifika pale tukaambiwa wekeni chakula hapo, abaki mmoja atakayeonja, nyinyi wengine nendeni nje. Tukaenda kule nje kusubiria, ndio hivyo babu akawa anafuatilia pale, lakini yaani ushirikiano hamna ambaye labda aliuliza wala nini. Maana mimi ndio tumeleta chakula wakaniuliza tu jina nani, tukamtajia basi, lakini hawakuuliza tukio lolote ambalo limeendelea.
Au
Sikumuona, mimi sijamuona mpaka sasa hivi toka nilipomuona usiku akiwa amepata jeraha.
mdogo wako hujamuona?
Ndio. Sikumuona kabisa.
Hukuruhusiwa kumuona.
Sikuruhusiwa, maana ni tulipofika pale walitoa chakula kinaenda kwa nani, abaki mmoja kama abaki babu, alivyoonja askari akachukua makontena akapeleka ndani ya chakula.
Maanake mdogo wako yupo hospitali ama polisi mpaka sasa hivi na hali yake hiyo?
Yupo polisi. Na hali yake maana alivyotoka hospitali ndo alirudi polisi, mpaka saizi bado hajatoka. Yaani usiona Dogo Janja niseme ni sijui ni hii wiki nyuma ndo nilianza kusikia. Tena ni huyo mdogo wangu ambaye ni la huyo. Ndo huaga ananiambia kabla hata akiendaga kufanya show Kilombero huko. Ananiambia Dogo Janja nasikia ipo Kilombero. Na akaja juzi akaniambia dada Dogo Janja nimemuona hapo hivi. Ah, nikamwambia sawa, hadi shemeji yake akaya mume wangu akaniambia pia Dogo Janja nasikia anakuja kuja hapo kwa hao masista waoneka hapo gorofani. Nikamwambia sawa, yaani ninasikia tu kwa watu, maana mimi ni mzazi sikutoka kwenda barabarani. Sasa tutengeneze kesi kwamba tunataka nini kwake kwamba kwa Dogo Janja, maana sisi hatuna ukaribu naye, hatuna chochote. Inakuwaje sasa mpaka tutengeneze kesi?
Imekuuma kiasi gani sasa kama ndugu wanaenda kituo cha polisi na wanashikiliwa?
Yaani mimi niuma sana, maana nimeona kwamba haitendeki sheria, haitendeki haki. Yaani kama wana sijui niseme kwamba ni wanaangalia tu upande wao wao, hawaangalii kwamba wanaangalia yule ni Dogo Janja sababu ni superstar, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo ndio wanaangalia kwa wao wenyewe, waangalie kwa sisi. Ila mimi mdogo wangu sio kibaka wala hajai kuwa na tabia ya wizi wala udokozi.
Kosa kama hilo tunajua lina dhamana, labda mlipatiwa dhamana.
Ndio kwa sasa hivi asubuhi wameambiwa wafuatilia, walikuwa babu na mume wangu walikuwa wanafuatilia masuala ya zamani, wametoka huko ndio wameelekea kituoni.
Ushirikiano wenu familia na jeshi la polisi ukoje mpaka sasa hivi?
Kwa kweli ni maana ni baada ya jana sisi kuzunguka sana huko, ndo jioni ile babu walibaki mpaka jioni na huyu dada yangu wakarudi nyumbani. Ile saa 3 ndo simu ilipigwa tena kwa babu anahitajika kituoni. Kwa hiyo ndo babu alivyotoka hapa saa 3 wakaenda huko, walikaa sana. Maana mimi nakumbuka wamerudi saa 6 ile sijui saa 7 wamemwacha babu alibaki huko na huyu mwanajeshi na kuna huyu jirani hapo anaitwa Bakili. Ndio walikuwa wamebaki huko. Mpaka saa 12 asubuhi nikabidi nimpigie yule mdogo wangu ambaye yuko nyumbani. Nikamuuliza vipi huko, akasema subiri tujiandae tuende kule maana tuliwacha kina babu. Ila baadaye akaja akanipigia akaniambia babu kumbe yupo ndani amelala. Anasema kwamba waliongea usiku, wamesema kwamba wameamaliza, kwamba inatakiwa tu kwamba leo asubuhi kuna saini ya kiongozi gani sio inatakiwa ili asainiwe vitu yaishe. Wewe arudi nyumbani. Kwa useme sijui kwamba kuna wamekosea kwenye kujioji kwenye nini. Yaani hayo ni ya kwao na pia ni kwa sababu ile ya hofu na wasiwasi, lakini mimi mdogo wangu sio kibaka, hajawahi kuwa kibaka wala hajawahi kumwibia, hata ukiuliza watu wote. Angekuwa hata na tabia sema bana anajulikana ni mdokozi huyu, itakuwa labda ni kweli amemvamia huyo. Na pia Dogo Janja alikuwa na wenzake kwenye gari, kwa wale wadogo zangu, yaani kwa kusema eti kwamba amemvamia, sio kweli. Wala huyo anasema alikuwa anapanga, hakuwa anapanga. Kwanza alikuwa amevaa shati tu, hilo panga alikuwa ameliweka wapi? Yaani hata kijana mwenyewe ungemuona ambaye anasema alikuwa ameshika panga, sio kweli. Maana hata kwa hali ambayo ungemuona kwa muda huu ambaye alikuwepo, kama ni jambazi kweli ungesema huyu kibaka haizi kuwa hivi. Na kama mdogo wangu alikuwa kibaka, basi Dogo Janja alivyomzuru ile zile risasi, kwa sababu hakumpiga kifuani wala sehemu ya mbele ya hatari. Kama ni mguu basi labda ungesema wangetoka, tusingetaka kupeleka kesi polisi, wala tusingesema labda waende polisi, basi tungetaka labda tufanye kimya kimya siishe ili isiharibike, kwa sababu si amemshambulia msanii na ni mtu mkubwa. Lakini hatukutaka, tulitaka itendeke kina mama alitoka kwenda kuchukua PF3 ili akatibiwe.
Majina yangu naitwa Mwajuma Shabani. Mimi ni shangazi yake na huyu mtoto. Ilikuwa ni Jumamosi usiku mida ya saa kama saa 4:30 hivi. Nilikuwa zangu ndani naandaa nguo za kanisani, maana ilikuwa bado ni mapema. Kwa hiyo nimefungulia redio hapo, nasikiliza zangu maombi. Mdogo wangu huyu anti yangu yuko mkono wa pili hapa kwangu. Yeye akawa amesikia hizo risasi. Kwa hiyo mimi niko ndani kusikia zile ile kelele ile, nikatoka, nikamuuliza, "Nini shida, mbona unalia?" Kaacha mtoto mchanga ndani. Kaniambia, "Jamani, mdogo wangu kapigwa bastola na Dogo Janja." Nikamwambia, yuko kwa wapi? Taharuki sasa, tunafanyaje? Tukatoka nje, tuka nyuma tu ya hapa, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwenye hiyo kona ambapo alipigwa risasi sasa. Nikaenda paka pale kwa babu, maana huwezi kuvuka barabara.
Nikakuta kijana kapigwa bastola kwamba kuna tundu mbili kwenye mguu. Kwa hiyo hapo haonekani tena mtu. Nikawepo mimi na huyu anti yangu na huyu mme wa huyu anti yangu, sasa huyu askari maliasili na mwanajeshi kanali yuko hapa nyuma kwetu. Tukawa kwenye hilo eneo la tukio. Haraka haraka sasa hapo ni taharuki ya hospitali. Kanali katoa ufunguo akampa huyu askari maliasili amchukue mgonjwa ampeleke wapi? Kuchukua PO3 akatibiwe. Hapo hapo sisi tukawa tunauliza hawa wengine wako wapi? Maana vijana ni wako watatu wa familia moja. Mmoja amesema amekoswa risasi ya kichwa kakimbilia ndani, akawa hatoki kabisa. Mmoja akapitiliza na geti. Kwa kweli tulijaribu kumtazama hapa na pale lakini hatukumuona. Tukarudi nyumbani, huyu akawa amepelekwa hospitali, tukawa tunasubiria kwamba inakuwaje huko kwenye hospitali matibabu yatakaa vizuri. Tulivyo wakati tunasubiria hapa, mimi ni mzazi. Nikamwambia nikamwambia jamani, hapa hapana, kuna vijana hapa kwetu. Nikaambia hapana. Tukamchukua huyu mwanajeshi, imeenda saa 5 sasa saa hiyo. Tukamtafute huyu kijana, usikute na yeye amejeruhiwa katika harakati za kukimbia, akaenda kajifilia kule mbali. Nikawaambia jamani, tukamtafute. Kweli tulitoka kwa ushirikiano, tukatoka hapa tukazunguka njia zote, kona zote, tukafika mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa wa hapa Simanjiro. Tukagonga, sijui hakusikia. Tuligonga geti, hakufungua geti, na maana ilikuwa ni mida inaenda saa 5 kwenye saa 6. Tukatoka pale, baada ya kutoka pale tukaendelea kujaribu kuuliza, jamani hamjaona kijana aliojeruhiwa hivi na hivi, hatukupata ushirikiano. Baadaye huyu kijana mwenyewe alijiongeza akachukua simu, kumbe ameenda kujihifadhi kwa mtu. Kapiga simu, jamani ni mimi fulani, niko kwa fulani. Tukaenda mpaka na hapo na huyo mwanajeshi na huyo askari maliasili, tuko vijana watu wengi. Tukamchukua tukamleta nyumbani. Nyumbani tukawa tunasubiria habari za hospitali sasa inakuwaje.
Sasa maana kijana yupi ambaye mlimleta nyumbani?
Kijana yule watatu ambaye alikoswa risasi.
Ah, maana alikuwa watatu.
Walikuwa watatu. Mmoja alijeruhiwa akapelekwa hospitali, mmoja akakimbilia ndani, mmoja ndo akapitiliza kabisa. Huyo ndo tulikuwa tunamtafuta tukasema labda amezurika. Wakati ule tumempata, nikawa kama ni mida ya saa 6 hivi na madakika kuja saa 7, tukamleta nyumbani. Tulivyomleta nyumbani, basi tukasema ngoja tukaingia ndani tukasema tujaribu kufanyaje? Mwingine wa kulala alale, tusubirie matokeo mazuri huko kwamba risasi itatolewa au ni vipi, tupate taarifa. Maana tulikuwa hatuna taarifa za huko hospitali. Mimi nikaingia ndani binafsi yangu nikalala. Nililala muda umeisha kweli. Nikaamka saa 11 nikajiandaa nikaenda kanisani ambapo ni kuamkia jana sasa. Kutoka kanisani na kuja hapa nyumbani asubuhi nimwambie huyu umeamkaje, maana ni lazima nisalimie huyu mdogo wangu huyu umeamkaje. Kaniambia nimeamka salama dada, lakini sasa mume wangu na wadogo zangu wote na yule aliyojeruhiwa wote wamewekwa ndani. Tukawa tunajiuliza, kuna mama anayenyonyesha ambaye alimsindikiza huyu mgonjwa hospitali, pia naye alienda kuwekwa ndani. Kuna dada mtu, kuna kaka mtu, kuna kaka mtu. Huyu wa jana jioni aliwekwa ndani mbele ya macho yangu, nikiwepo huko Central kituoni. Ameitwa kwenda kuhojiwa, bahati mbaya au nzuri, na yeye aliwekwa ndani. Tulitafakari, tulizunguka huku na huku. Mwenyekiti wa kijiji alikuja pale Central. Alivyokuja mwenyekiti wa kituo Central, akaenda anasema kwamba alienda wilayani. Akaja na dogo janja na dereva wa huko wilayani, wakajaribu kuongea pale, sijui kawaje, akarudi tena. Alirudi tena dogo janja mara ya pili pale kituoni. Tukajaribu kwa mahojiano, babu ndo alikuwa anaenda, ambapo babu sasa hivi ukimsubiria akija ndo atakupa mrejesho vizuri. Babu akajaribu kuongea nao, japo saa nyingine wanafanya kuambia toka, sijui, yani kama vile kutokusikiliza fulani hivi. Baadaye sisi tulikuwa na uvumilivu wa kutosha. Mimi niliondoka binafsi yangu, mimi na babu na kijana mmoja tuliondoka jana kituoni saa 10 na saa 1:30. Tulisubiria mpaka ile dakika ya mwisho saa 11 ile inaenda na madakika, nikasema dogo janja akitoka niongee naye binafsi. Ikashindikana, nikamtafuta bodyguard wake maana alikuwa kwa nje kwenye gari. Nilijaribu kuongea naye sana, wafanye hata mambo yawe mepesi kwa sababu ni vijana na walikuwa hawana kusudi baya na sio vibaka. Wenyewe walichokuwa wanaongea kwamba sisi tu, yani wanamlazimisha babu aseme kwamba ni vibaka. Nikamwambia babu kama ni wanasema ni vibaka, waache tu kesi iende mahakamani. Sasa tulivyorudi ile saa 1, mimi binafsi nilikuwa nimechoka, najisikia vibaya, ile mambo huku na huku. Nilioga nikaingia ndani nikalala. Kulala vile saa 3 simu ikapigwa huko kituoni, huko Central.
Akaitwa babu, akaitwa huyu kanali wa jeshi, akaitwa na baba moja hapa ni mtuazi. Kwa hiyo naona walienda kuongea labda kimambo ya sijui waliongeaje, maana mimi mwenyewe nasubiri hapa nipate huo mrejesho. Naona
Sasa labda wakati unazungumza na yule bodyguard wa Dogo Janja, ulijaribu kumuuliza ilikuwaje situation nzima mpaka mpige?
yeye mwenyewe anasema hakuwepo. Tena anasema kabisa hakuwepo, mnamshukuru Mungu sikuwepo, ningeumiza mtu. Anasema Dogo Janja ni superstar na pia ni mgombea, kwa hiyo anaruhusiwa kujihami na silaha. Na nikamwambia silaha ndio inaruhusiwa, lakini si ni wanasema kwamba watu wanasema kwamba silaha inatumika dakika ya mwisho wakati umeshambuliwa, umeumizana, unajisaidia, wanasema self defense, sijui wazungu, mimi sijui.
Hebu tueleze, na hao vijana watatu labda saa 5 za usiku walitoka wapi?
Saa 5 wapi? Ni saa 4. Saa 5 haijafika, ilikuwa kama saa 4 ikienda sana na nusu. Yaani kwa mazingira ya hapa ni wanakula hapa kwa dada yao. Kutoka tu hapa unaona pale ulipokunjia, huvuki barabara unafika kwa babu yao ndo wanapolala. Kwa hiyo ni mazingira ya kwetu tulioyazoea, ukimueleza Dogo Janja ataelewa.
Maana walitoka huko wakawa wanaenda kule.
Walichukua kisu kule waje wakatie nyama hapa kwenye friji. Kwa hiyo hilo ndo limekuwa ni tatizo kubwa. Lakini hawana ubaya wowote wa watoto.
Uhusiano wa Dogo Janja na kuja mtaani huko ni
Ana mwanamke pale inavyosemekana, mimi sijui, lakini watu wanasema anakujaga sio mara moja. Ukitoka hapa ukikunja hivi, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili. Sijui ni mwanamke, sijui ni mwanasiasa mwenzake, sisi hatujui, lakini kuna wadada wako pale inavyosemekana. Kama hata kumsemesha, unaweza kumsemesha mtu kwa uzuri, lakini sasa mapokeo ya wewe kumsemesha mtu anayapokeaje? Hawana nia mbaya, hawawezi kumsemesha kwa ubaya. Pale kuna wadada nasikia sijui ni wanasiasa wenzake, sijui ni akina nani, ila kuna wadada wanakaa pale. Kwa hiyo kwa mawazo ya kawaida wa kibinadamu, watu wakishaona mwanamume anaingia pale kuna mwanamke, lazima waseme ni mahusiano, hata kama hamna mahusiano. Kwa hiyo sisi hilo hatulijui kwa undani.
alipopigwa risasi labda ndugu yako alidondoka chini kwa sababu risasi tatu ni nyingi.
Kwa kweli aliumia. Mtoto ameumia. Kwa mtoto vitu ambavyo tumezoea kuviona kwenye TV live hivi, ukione hivi kwenye uhalisia wa kibinadamu hapa na hamnaga, ni ngumu. Ana umri wa miaka 19 na ni anasoma form 4 shule ya msingi Sombetini.
Tabia zake zikoje?
Tabia zake sio mbaya, yani huwezi amini ni mtoto ambaye akija hapa mimi mwenyewe nafanyaga kumwambia auntie si unisalimie kabisa. Yani hata wewe msubirie uje umuone. Ni mtoto ambaye hana ukorofi, hana ugaidi. Ni vile tu mtu wa mwanadamu wa kawaida kisha muona kijana amechafuka chafuka, anaweza akamchukulia vibaya, kumbe saa nyingine maskini mazingira amekosa hata sabuni au nini. Kwa hiyo vijana wengi walioko mtaani hata kama hana sifa mbaya, watu huwa wanapenda kusema ni kibaka, ni kapurwa, lakini makapurwa na vibaka wako huko na hamna mtu anayewachukulia action yoyote. Na ni wanakaba mchana, wanakwapua mchana, lakini ndio hivyo. Na kwenye mahojiano sasa watu lazima waogope. Kwa sababu majirani waliosindikiza kwenye hili tukio wako ndani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, toka juzi.
Kama wangapi hivi?
Wako wawili, mama anayenyonyesha mtoto na mwingine mama ambaye mtoto wake anatakiwa aende shule. Sidhani kama leo ameenda, nani anamuandaa sasa, mume wake amesafiri. Mimi mwenyewe binafsi ni mdada wa hapa wa huyu mama, tunaheshimiana na ni mimi ni anti yao pia, wananiheshimu. Liliniumiza sana kwa sababu mtoto mdogo ambaye hawezi hata kuchinja kuku, leo hii uje useme amemshambulia mtu. Subiri ushambuliwe basi. Na kushambuliwa, huwezi kushambuliwa kimya kimya. Kushambuliwa kunaambatanaga na kelele kwamba mwizi yuko hapa, mnaparangana na mwizi, baadaye ndo mnakuwa mnashambuliana. Sasa mtu hajakushambulia, mtu yuko mtaani kwa mtoto amezaliwa hapa, amekulia hapa, hajakushambulia, hajakusogelea, wewe unachukua tu. Yani sijui imekuwaje, mimi sijui bwana, watu wanapewa silaha ambao hawawezi kuzitumia, mimi nashindwa kuelewa. Mimi mpaka jana mimi maana nilikuwa huko Central toka jana saa 4 tulivyopeleka chakula. Nilimuona amekuja akatoka akaenda akalirudi kama mara tatu nikimuona. Mara ya mwisho mpaka ile saa 1:30 mimi naondoka pale. Gari lake likawa limeshaondoka na huyo dereva wake na huyo bodyguard wake, yeye akawa ndani. Kwa hiyo kwa taarifa zingine zaidi labda tuwasubirie waliokuja ndo watasema kwamba alikamatwa. Maana mimi naona muda ule gari limeondoka, yeye akawa ana muda yuko ndani. Maana mimi mwenyewe nilikuwa namsubiria nijaribu kumwambia naye, mioyo ya kibinadamu, huruma saa nyingine vijana wadogo hawana kosa, uaachilie tu. Hakutoka, sikufanikiwa kuongea naye kwa sababu labda ndo alizuiliwa huko akawekwa chini ya ulinzi, sikujua. Lakini mpaka saa 1 ile kuanzia saa 12 alikuwa Central. Sifa mbaya, sifa ya kiongozi haitakiwi hivyo hivyo, maana kiongozi ni kioo cha jamii kwa kweli.
Kiongozi ni kioo cha jamii, alafu sio kwa fimbo wala kumkemea mtu wala kumpiga kofi, bastola. Hiyo sasa si itawaingiza na vijana wengine kwamba kiongozi kama kiongozi anatakiwa kuwa kioo cha jamii. Unaweza ukasema ni hivyo, lakini sasa ili ni tuseme amelitafuta mwenyewe, kwa sababu amekuja kwenye mtaa wa watu, angekuja kwa amani. Maana wanavyosema huyu dada ni mwanasiasa mwenzake, anamletaga na gari. Angemleta akamshusha akaondoka na amani yake kama anavyoondokaga kila siku. Nisizani kama haya yote yangetokea hivyo.